Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hii ni recap na nina mengi kabisa ya kukufahamisha, kwa hiyo ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Oburu ni muda sasa tumwambie ukweli. Oburu anaumia, lakini kwa njia hizi mbili ambazo pia nitazungumzia. Njia ya kwanza ni kiafya, afu njia ya pili ni kisiasa. Niruhusu nianze na njia ya kisiasa. You know the truth is, Ruto hawezi kumwambia ukweli. There is no way kuna mtu ambaye ni supporter kabisa, shabik wa kindakindaki, shabik wa Linda Ground ambaye yani kwa akili zake tu anafikiria kwamba Ruto ama UDA ama Kenya Kwanza inaweza ikamsaidia Oburu au ikasaidia ODM. Haitowezekana. Yani wao kama ODM wao wenyewe ndo wanatakiwa kujisaidia. Kitu cha kwanza kuhusu hii ni kwamba hakuna chama ambacho kitatoa advice nzuri kwa chama kingine. Yani kila chama kinatakaga kushine. Mfano nzuri ni angalia United Opposition. Rigathi Gachagua anaisukuma sana hiyo DCP, anasukuma sana as much as safari ni moja, sehemu ambapo anaelekea ni moja, lakini atapambana. Kitu cha kwanza kabisa DCP iwe sawa. Same thing William Samoei Ruto atahakikisha kabisa UDA inakuwa sawa. The same thing ambayo inafanyika huko kwingine Wiper na watu wengine wote. Sasa ODM shida yao ni gani? Mbona wao wasipambane hiyo ODM yao iwe kitu kikubwa kizuri ambacho kimeshikana na ambacho kinaweza ikafanya makubwa? Kitu cha pili, Ruto anajua vizuri sana nguvu iko sehemu gani. Kuna Linda Ground na kuna Linda Mwananchi. Wanatuimbia hapa kila siku namna ambavyo Ruto ni rafiki mzuri, anapenda sio ODM, anapenda sio akina nani Wajaluo na wote ODM kutoka sehemu zote, sio Luo Nyanza peke yake, anapenda watu wa ODM. But let me ask you guys, kama Ruto anapenda hiyo ODM, Anajua vizuri kabisa mgawanyiko ukishaanzaga hivyo chama huaga inaanza kusuasua, chama huwa hakiwezi kikasimama vizuri. And anajua vizuri nguvu ipo huko kwingine Linda Mwananchi, but at the same time yeye ndo ana encourage hii ODM kuwaondoa kina Sifuna kina nani, wakati anajua vizuri huko ndo kuna nguvu. Sasa ni mapenzi gani hayo? Wakati mtu kama Ruto anaambia kina Oburu kwamba kina Sifuna hawafai kuwa kwenye chama kwa sababu maybe wanaenda kinyume au wametofautiana kimawazo au kikazi au kinamna ambavyo chama kinatakiwa kuendeshwa. Kama kweli anawapenda, mbona asiwaambie shikaneni, tuendeni pamoja? Mbona tu asifanye tu the right thing kama kweli anawapenda? Kitu cha tatu, huyu Ruto mmoja ambaye mnasema anampenda Oburu, anapenda ODM, sio anapenda kina nani, na ndio maana anataka hiyo broad base na vitu kama hivyo, hawezi kubali hata dakika moja ODM ipate nafasi nyingi. Haiwezi ikakubali hii ODM imsumbue kichwa. ODM inaweza ikamsumbua kichwa vipi? Kama wakishikana, kwa sababu anajua nguvu iko wapi, na hata kama wakishikana wale wataanza kusema hapana, hii hapa haitowezekana, hii hapa weka hivi, hii hapa fanya hivi, lakini anaenjoy kitu ambacho anafanya huko Linda Ground. Wale hawaulizi maswali tena, hawana maswali ya kumuuliza William Samoei Ruto kwamba hii hapo nataka, yani hapati stress yoyote kutoka kwa Linda Ground, ambao anajua vizuri kabisa haina nguvu kwa sababu wametengana, na yeye ana encourage, anakuwa miongoni mwa watu ambao anasukuma kutengana kwa hawa watu. Mapenzi gani hayo? Kindly subscribe. Kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati, but muhimu kabisa, na nataka unisikilize vizuri, muhimu kabisa, like the video. Ukilike video hii hapa utakuwa umenisupport sana. Tafadhali like the video, ni sekunde tu, alafu free of charge, hakuna kitu ambacho una chajiwa. Hapa tu chini kuna ka like button fulani ifinye ili ndo tuendelee. Ruto, acheni niwaibie siri ya hii broad based ambapo UDA imeshikana na ODM. Ruto kwa alipofika, mimi nakwambia hana haja kabisa na ODM kwa nyie mnavyofikiria kwamba wacha nilete ODM nisaidie kupata kura. Niamini, kama Ruto angekuwa serious na kuleta ODM impe kura, wale Linda Mwananchi, na mimi nawaambia ukweli, wale Linda Wananchi wangekuwa Linda Ground. I mean, ingekuwa ni ODM moja.
Kwa sababu hiyo ODM moja kama wangeshikana ndo wangempa kura. This means yeye kama William Samoei Ruto angetafuta mbinu ya kuwaleta hawa watu sehemu moja, na wale, kwa sababu tunajua vitu ambavyo wanataka Ruto, yani hivi vitu angevifanya tu kama 10 points agenda. Hivi vitu kushughulikia si tu kwamba inaweza ikamshinda, sema sometimes kifua, kiburi, nini, but ni vitu ambavyo angefanya bado ana nafasi angefanya hivi vitu, ndo wale wawe accommodated wapi? Kwenye ODM moja hiyo ambayo tunazungumzia ni ODM ambayo imeshikana, and wangemsupport, si kama tunaelewana? But again Ruto mwenyewe at some point anakuwa confused kwa sababu ODM moja ambayo imeshikana inaweza ikawa hatari, na ndio maana mimi nimekwambia hataki kukubali na hawezi kukubali kabisa kabisa ODM ije ikamchanganya hapa. Hawezi kukubali ODM ipate numbers kubwa, hawezi kukubali ODM ishine, and that's the truth. Na ndio maana anashangaa, nikiwaleta pamoja ndio watanipa kura, lakini watanisumbua. Lakini sasa wakitengana hivi, hawa wengine ni wa ODM lakini watanielewa kwa sababu kuna namna nafanya nao biashara, maybe hela moja mbili tatu niwape, mambo yatulie, maisha yaendelee, wao wawe wananisupport. Sasa swali ambalo wewe unataka kujiuliza, ambaye anafuatilia, wewe ambaye unafuatilia drama hizi zote, Linda Ground, Linda Mwananchi na William Samoei Ruto, Oburu na hivyo vitu vyote, then mission ya William Ruto ni gani hapa? Kwa sababu hii Linda Ground haiwezi kumpa kura, lakini unaona namna walivyokuwa wamekazana kabisa, njooni broad base, tuende pamoja. Unaona dhani haja yake ni nini? Unaona haoni, hakuna yenyewe. Hata ukiangalia hiyo nyingine, hiyo Linda Ground haina kura nyingi, but kwa nini wamekazana hivyo wanavyokazana? Kwa nini hawataki wale wengine ambao leo hii kama wangeweza kushikana angepata numbers nzuri? Ndio kitu ambacho nataka tujibu hapa. Ruto sasa hivi tunavyozungumza anatumia ODM kama prop. Sikiliza, hapa YouTube kuna kitu kinaitwa thumbnail. Thumbnail ni kitu ambacho unatangulia, unakutana nayo kwanza before uingie ndani, sawa eh? Sasa hii prop inamaanisha hivi, na anaweza akaitumia hivi. Nina chama ambacho kinaitwa UDA, mimi Ruto tu nina chama ambacho kinaitwa UDA, but again nikiongezea nyingine, kuna picha ambayo una create kwamba sio kitu cha UDA pekee, nina chama kingine kubwa ambacho pia kinani support, kinanishika mkono, ambacho ni ODM. Hata kama hivyo, yani unaona mimi na wewe, yani mimi na wewe tunajua hii ODM Linda Ground haiwezi kumsaidia Ruto, lakini Ruto mwenyewe ana hesabu zake za kuweka kina Linda Ground karibu naye. Sasa kwa nini anaweka karibu hivyo? Nishakwambia anaitumia kama prop ili picha fulani ionekane kwamba sio UDA tu, nina mpaka na ODM. Sasa sikiliza vizuri, ukiangalia vizuri hii ODM, Ruto anajua strongholds zake zote, anajua zote, wapi ODM imekuwa ikifanya vizuri, wapi ODM imekuwa ikifanya vibaya. Sasa acha nikwambie namna ambavyo inaweza ikatumika vibaya hii ODM, na ndio kitu ambacho mimi nimehisi na nimeiona, na mtakuja kuniambia mwaka ujao baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. Ukishajua ODM Linda Ground haikusaidii, tafuta zones ambazo ODM inafanya vizuri, na mimi nitakuwa direct kabisa, hizo sehemu ndo anaweza akatumia kuiba kura. Yaani hizo numbers ambazo atapata kutoka kwenye hizo sehemu ambazo ODM imekuwa ikifanya vizuri, hata ukiuliza atakwambia kwamba but si ODM walini support. Yeah, hizo kura nyingi ambazo mtaona kutoka hizo zones za, and I'm not saying that people will support William Samoei Ruto 2027 or ODM people will support Ruto in 2027 general election. That's not what I'm trying to tell you. Yani ambacho mimi najaribu kukuambia ni kuitumia hiyo ODM kupata kitu. Sawa? Kwa sababu nina ODM, najua zones ambazo wanapata kura nyingi, hapo hapo ndo naingia na napiga hesabu zangu moja mbili tatu na balance numbers, alafu wale wakiniuliza mimi nitasema ah, but ODM ilini support mimi, iwe hivyo. Afu wale wao wanapewa kitu moja mbili tatu, kwa sababu wao wanaamini in the ground kwamba hapo walipo Ruto anaenda kushinda na wao wanaenda kuingia kwa serikali, na ndo furaha yao kwamba sisi tunaingia kwenye serikali. Nimemaliza hapo kisiasa, tuje hapa kiafya sasa. Very very important, tuje hapa kiafya, but before that, hii ndo latest video ya Oburu, latest video ya Oburu.
Nataka tuache siasa kando, tuache ugomvi, tuache kuegemea, tuache mapendeleo, yani tuache ukabila, tuache kila kitu sasa. Tuwe honest na Oburu. I want you to be honest with Oburu. Kwa appearance, kwa anavyoonekana tu. Acha nikusaidie. Oburu alizaliwa Oktoba 15 mwaka 1943, yani 1943. Hesabu zako hapo kama sikosei zitakuletea 82, yani 82. So inamaanisha Oburu ana 82 years. Just be honest. Kwa unavyomwangalia Oburu, hivi ni mtu wa kuzunguka kweli akipiga siasa? Ni mtu wa kuwa ODM party leader? Let's be honest. Yani ODM party leader means una shughuli nyingi sana za kufanya. Yani una mambo mengi sana ya kufanya, mambo mengi sana ya kufanya. Yani kama ni kuzunguka, unatakiwa kuzunguka the whole week. Yani kuanzia Monday mpaka Jumapili. Yani unatakikana huku mkutano, unatakikana huku rally, unatakikana huku event, unatakikana huku. Ushakuwa chama au ushakuwa kiongozi wa chama kubwa. Yani at the end of the day unatakikana sehemu nyingi sana. Na hii appearance kwa wewe unavyomuona surely, mbona tu asimwambie ukweli kwamba "Ah, mzee pumzika, pumzika mzee, pumzika." Nilikuwa naona hata comments za watu, nilikuwa naona comments za watu na mimi nitakusomea hapa. Acha nikusomee na comments hapa ambazo inabidi nikusomee. Mwingine hapa anamwambia utafuata ndugu yako ukicheza na politics, kaa nyumbani mzee. Mwingine hapa anamwambia enda ukapumzike mzee, you are tired, hakuna sympathy utapata, the efforts you've put are enough already, wachia wengine waendelee na siasa. People who claim to be close to this mzee are hypocrites and selfish. They clearly don't care about his well-being. You can't hide sickness, Oburu Oginga. Better know when to stop. A good dancer knows when to leave the stage. Go rest, you're tired. Alikuwa ameishiwa power, mtu ana comment. Sifuna and Babu are really frustrating this old mzee. He don't look like someone who is okay. Huyu ni mgonjwa. Wachana na siasa, go rest mzee. Huyo ni Joseph hapo. Thomas Maina anasema I wish you well mheshimiwa. Yaani kwa anavyoonekana tu Oburu mwenyewe you can tell kwamba huyu mtu ni mgonjwa. Huyu mtu ni mgonjwa kwa unavyomuona, huyo mtu ni mgonjwa na sio mtu ambaye ataenda hizo tours ambazo wanapanga kama ODM kila siku. Hizo ni vitu ambavyo wanaweza kufanya Joho maybe. But kinachonishangaza ni mbona Ruto asimwambie tu kweli? But again nishawaambia sababu. But wao kwa nini hawaoni, hawaambiwi ukweli? Unajua inafikaga muda lazima uambiwe tu kwamba wacha. Hata wewe mwenyewe unashindwa kuacha, but unaambiwa wacha tu. Yaani hii hapa wewe pumzika. Yaani wewe pumzika tu kwa sababu utakuja kujiletea shida. So Ruto anafurahia kinachoendelea. Akina Oburu ndo watu ambao wanaweza akawa control. Akina Oburu ndo watu ambao wanaweza akawalipa. So at the end of the day ndo furaha yake, anataka watu ambao sio watu wa kumpa stress nyingi kwamba fanya hivi, nenda huku, nafanya hivyo. So honestly speaking, huyu Oburu hata wewe mwenyewe ukimwangalia, mbona alichagua kuiharibu hiyo ODM? Kwa sababu ya maybe nafasi moja mbili tatu hapo wanaweza wakapewa iwapo William Ruto atafanikiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sababu kuungana na hiyo UDA au na William Ruto automatic ni ticket ya kutafuta ugomvi na watu. Wewe ukishagombana na watu sasa, hiyo ODM nyewe mnataka kuijenga kwa njia gani? Yani kwa style gani? Tayari nyewe watu mshakosea, mshakosea watu tayari, mshakosea nani? Tayari mshakosea watu. Nilikuwa napiga story na dokta mmoja akawa tunajaribu kujadiliana hizi story au history ya Oburu and ikawa ananiambia kwamba ukishafikaga umri wa Oburu, umri wa miaka 82 sawa, sometimes kuna watu wanafika lakini bado unakuta wako na energy and wakati unakuwa na energy bado you can do other things, lakini unaambiwa kupunguza shughuli. But again ukishakuwa ODM party leader utapunguzaje shughuli? Kwa sababu the more unaonekana, the more unakuwa na watu, the more unaeleweka. Lakini sasa ukiwa unakutana na watu mara moja moja wanaona kama you're not serious. Siasa kuna stories za wewe kwa sababu chama ni kubwa hufai kuonekana kila mara.
Lazima utokee watu wakuone kila mara. So the truth is, kwa umri huo the body takes longer to recover. Yani hata sometimes unaweza kuwa tu umechoka. Ukishachoka nguvu unapata wapi? Kurudi tu kupata hiyo nguvu vizuri, yani kama kesho ama leo tulikuwa na event, kesho tuko na event, kwa umri huu hapa na ndege, gari, nini, unasafiri, long speeches na vitu kama hivyo, wewe utajikuta umechoka sana, utajikuta umechoka sana, na kitu kitakwambia "Aya, endelea," lakini una risk sana. Kwa umri huo utakuwa una risk sana, na ukichoka utashindwa kuenda na kurecover itakuchukua muda. Now that's where the problem is. Number two, unajua kuna kifua, heart, ambayo wewe unaiwekea pressure kupitia hizi long speeches. Ukishakuwa party leader wewe ukienda sehemu lazima unaongea dakika kama 15, 20. Speech ya dakika 20 sio mchezo wewe. Tena kwa microphone. Unatakiwa kutumia nguvu nyingi zaidi. Hapo kwa nani, lungs, heart, unazipa pressure. Mwisho siku ndo unasikiaga mtu kaanguka hapo chini. Hivyo hivyo tu una collapse vizuri sana. Number three, immune system na umri kama ule na mtu ambaye amesafiri kwa muda mrefu na kufanya shughuli hizi nyingi hizi, mimi nakwambia hapo hata kwanza, kwa sababu unaposafiri safiri hivi sometimes hata unakuta kuna irregular meals. Of course wanaweza wakiorganize hizo meals nini, it's fine, lakini ujue immune system inakuwa weak and yani sasa wewe unakuwa vulnerable yani to infections and maugonjwa. Yani wewe ugonjwa unaweza kukutembelea any day, any time, and kwa umri kama huu ujue pia watu lazima wanakuwa under medicine. Mtu kama Oburu nina uhakika kuna madawa ambayo anatumia, and niambie sasa madawa bila kupumzika, bila kuwa uko vizuri, yani shughuli sio nyingi, zitafanyaje kazi kwenye mwili? So unakuta unajiongeza tu matatizo mengine. Siasa ina stress nyingi sana, tusidanganyane. Mtu kama huyu ukishamweka na stress, what do you expect? Brain, the more umri wako umeshasonga, the more umri wako umeshasonga, brain unakuwa yani unakuwa wewe yani inachoka, it get to a point where inachoka tu, umenipata? Kwa sababu mambo ni mengi hapa, yani unakuwa huwezi kuconcentrate vizuri. Kama huwezi kupumzika vizuri, jua utaconcentrate vizuri, na sio kwa umri ule ambao tunaona kwa Oburu. Lakini pia the risk of sudden medical emergencies increases. Hapa utakuwa unalala tu, unaweza ukapata stroke, unaweza ukapata hata matatizo ya roho, yani vitu ni vingi tu ambavyo unaweza ukapitia hapa. Mwili unakuwa una hide, yani una hide sickness mpaka siku yani inakuja inakuwa serious, unashangaa kwani hii kitu ilikuwa ni hivi? So madaktari najua wanamwambia kwamba it's all about quality of life, not just survival. Yani wewe tusifanye tu una survive tu, kwamba hatutaki kukuambia the real thing au kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Sio kama tunaelewana. Nataka tutoke kwa Oburu tuingie hapa kwa Duale tukimalizia. Akina Duale wameshaifanya iwe kitu cha kawaida sana kumshambulia Uhuru Kenyatta. And leo nataka niwaambie kitu kuhusu kinachoendelea kati ya serikali hii ya Ruto na Uhuru Kenyatta. But kwanza kabisa itazame kwanza hii video ndio tuendelee.
Ukiona Mheshimiwa Uhuru na ni mtu mzuri, mimi nimefanya kazi na yeye, ile kidogo inamsumbua ni wivu. Na hakuna hana kitu kingine, na msimsumbue. Mimi naomba viongozi msipige sana Mheshimiwa Uhuru. Unajua anaona ile kazi miaka, unajua rafiki yangu Uhuru anaona miaka 10 yake na miaka 3 ya huyu kijana speed ya housing, affordable housing alishindwa. Huyu kijana miaka 3 amefanya. Bima la afya ya jamii ya Kenya ameshindwa. Ameona huyu leo nikisimama hapa, Wakenya milioni 30.9 wamejisajili kwa SHA. Hapa Uasin Gishu kwa huyu gavana, Wakenya zaidi ya 600,000 wamejisajili. Mahospitali ya private, public and faith based hapa including MTRH hapa Eldoret wamepata zaidi ya pesa bilioni 4.7 kutoka SHA.
Sasa anaona SHA ambaye ilimshinda inafanya. Ameona tangu Kenya, hata unajua uongozi unakujanga na baraka. Tangu William Ruto amekuwa rais, hatukuwa na ukame. Mvua tu inanyesha. Hiyo Mungu aleti mvua mahali hakuna baraka. Uongozi wa William Ruto ni uongozi wa baraka. Ameleta mfumo mpya ya wakulima ya fertilizer. Leo tunazalisha mahindi nyingi kushinda rais yoyote katika Kenya. Leo bei ya majani chai na kahawa imeenda 4 times kwa bei. Leo mara ya kwanza viwanda ya sukari ziko zinafanya kazi. Kenya iko na sukari nyingi. Kwa miaka 3 amesawazisha paka economy yetu iko sawa. Shilingi kwa dola, wafanyabiashara wako hapa. Haijawahi kuonekana Kenya tangu dunia imeanza, dola imesimama mahali moja for 3 years. At least 2 years. 129, 130 to the dollar. Kama wewe ni mfanyabiashara, wewe hiyo maneno unajua. Mungu pia akatupatia usalama. Ile ugonjwa mwingine anapigwa William Ruto na msikie Waislamu ni mambo ya ukabila. William Ruto amesema serikali yake ni serikali ya Waislamu kwa Wakristo, kabila zote, eneo zote. Nyinyi jamii wafugaji ambaye mmekaa hapa, huyu William Ruto kitu ambaye Kenyatta hayati hakufanya, Moi hakufanya, na hata Moi tulimsaidia wakati ya mapinduzi. Ule alimsaidia alikuwa ni Msomali, si mnamjua? Kibaki hakufanya, Uhuru hakufanya. Sisi tulibaguliwa tangu dunia hii Kenya imeanza. William Ruto alienda Wajir akaweka yeye mwenyewe, akupatia waziri wa interior, yeye mwenyewe akasema sisi wote tufanyiwe vetting ama sisi wote hakuna vetting. Nyinyi watoto wenu si wanapata kipande sasa? Watu wa NIS wamefukuzwa kutoka vetting, watu wa DCI wamefukuzwa, DC hakuna, ni chief na mtu ya ID. Hapa ina county commissioner. Is that the case here? Unajua hata mtu asikupatie chakula, hata akupatie nyumba, kama bado unabaguliwa, ule mtu amekutoa kutoka ubaguzi, huyo ndo sisi rafiki yetu Waislamu. Umenielewa ama mnielewi? William Ruto has restored our dignity. Barabara ya kwanza kuanzia Modogashe mpaka Mandera ndio sasa inajengwa. Na wakati alianzisha, walianza kukajeli yeye, kutukana yeye. Wanamwambia wale watu wanakaa jangwani, mbona unawasaidia? Bridge ya kwanza ile tangu koloni, saa hii ukienda Garissa Tana River Bridge unaona bridge ya 3 billion. Ukiona airport ya Garissa na ya Mandera inajengwa, huwezi kuamini. Alienda Nyanza, mandugu zetu Wajaluo walikalishwa ndani ya upinzani serikali yoyote. William Ruto akawaambia hapana, hamwezi kaa kwa upinzani, kujeni. Wakati hayati Raila alikuwa, kujeni mungie kwa serikali. Akawapatia waziri wa fedha, waziri wa kawi. Kuna watu wengine wana uchungu sana wakiona wale walikaa jangwani na wale walikaa opposition wameingizwa katika serikali.
Sawa, so imeshakuwa kama tabia, ni kitu ambacho wao kuiendeleza maybe inawapa raha fulani, lakini acha niongee kuhusu vita hii ambayo inaendelea kati ya serikali ya Ruto na Uhuru Kenyatta, former president.
Unajua Uhuru walimpiga sana 2022, na ukweli ni kwamba walimweza kwa sababu watu walikubali, watu waliingia box and Uhuru alikuwa anaonekana mbaya sana, msaliti, mtu ambaye alipewa support lakini hataki kurudisha mkono na vitu kama hivyo. And watu walipoona hivyo wakaamua majority kuenda upande huo mwingine wa UDA, and Ruto alikuwa na shine sana, watu wakawa wanahamahama Jubilee wanaingia UDA, ikafanikiwa vizuri sana. Nataka niwaambie kina Duale kwamba hii tactic hii hapa ilikuwa ni ya 2022 and itakuwa ni vigumu sana ifanye kazi 2027 kwa sababu watu tayari washajua ukweli. Yaani kipindi kile mngeambia watu Uhuru ni mbaya wangeamini, lakini sasa hivi kwambia mtu Uhuru ni mbaya wakati Uhuru mwenyewe alituambia tutaumia, afu vitu vikaja vikaumana, watu wakaanza kuona Uhuru kumbe alikuwa anatuambia ukweli. Hiyo formula itakuwa ni vigumu sana kufanya kazi. Kitu cha pili, let's be honest, just the same way Uhuru ana support Sifuna or maybe Matiang'i, ndo the same way Ruto ana support akina Oburu na ODM Linda Ground. I think cha muhimu hapa ni wananchi wana shida gani na Uhuru kusupport Matiang'i ama Linda Mwananchi, or wananchi wanafurahia nini kati ya Ruto kusupport Linda Ground na Uhuru Kenyatta kusupport Linda Mwananchi. Yani at the end of the day mwananchi anasemaje kuhusu movements hizo ambazo zinafanyika? Kwa sababu sioni kitu ambacho kinamzuia Uhuru na yeye kuamua ni njia gani atakao kufuata. Huwa wanazungumzia kwamba Uhuru mzee ndo anatakiwa kutusaidia bwana kusolve haya mambo. Uhuru hapa ndo mzee anatakiwa kutuweka pamoja na vitu kama hivyo. Sasa kama imeshashindikana mwaka wa tatu, bado vitu vinaenda tu hivi hivi, watu wanalia left, right and center, una expect yeye afanye nini? Hawezi kusupport sehemu ambapo mambo haendi vizuri. Number 3, what I can tell these people ni kwamba Uhuru is much stronger than kipindi kile cha mwaka 2022. Kwa sababu at some point people felt like, you could have listened to this man. Sawa? And people are listening to him. Uhuru is someone that if today akijitokeza tu hivi, people feels like, you know what, this is the man we are supposed to listen to. Kwa sababu kuna kipindi ashai kuongeaga lakini watu wakafanya nini? Wakaassume. So Uhuru is much stronger and ana influence yake bado. So the more anashambuliwa, the more kuna watu wake wanahisi kama ni sawa, wewe Ruto, si tulikusupport 2022, so ulituambia huyu jamaa ni mbaya, wewe tutakuonyesha what will happen. But again, the truth is Uhuru kama angekuwa na support serikali, haungeonaga hizi issues za wewe umeretire, wewe ni sijui ni mtu mbaya. In fact, I was shocked when I heard Duale talking about wivu ambayo inatoka kwa Uhuru Kenyatta. But again, I told myself that, hey, if today Uhuru decides to support these UDA guys, then there will be no problem from them as UDA members or as Kenya Kwanza members. That's a fact. Yani leo Uhuru tu amejitokeza in two term. Bana, atafurahia sana yani, wataenjoy maisha. Wao ndo wana wivu kwa sababu Uhuru anasupport huko kwingine. So ni siasa, it's politics. So at the end of the day, fanyeni mambo mengine. Duale is talking about things that wamefanya kwa dakika moja, alafu dakika zingine tano anazungumzia opposition. Kwa dakika moja hizo anataja housing, SHA, mabarabara, Nyota, Hustler Fund. But again, ni vitu ambavyo leo hii tukianza kutoa makosa tutamaliza. Maana yake ni nini? Kwenye hizo projects zao wanaofaidika sio wale ambao waliahidi kwamba watafaidika. Kitu kama housing, mtu anapata mshahara mdogo sana, unakatwa, unakatwa, unakatwa kila mwezi, unakatwa kila mwezi. Probability hata ya kufutwa kwenye hiyo kazi ipo tena juu sana. Naomba mnielewe, unaweza ukafutwa hiyo kazi any day anytime. Ai, zile hela ambazo ulikuwa unatoa zitaenda wapi? Ushai kujiuliza hivyo? Hizo hela ambazo wewe umekuwa ukitoa za housing, eti inajengwa nyumba, unaweza ukarudishiwa? Hauwezi. Unaweza ukaenda kwa wadai nyumba? Hauwezi. Kwani mmeandikana wapi? In short, wamekuibia na hakuna kitu unaweza ukafanya. The same same housing. Tuseme umefanya kazi hata miaka 100, umekuwa unakatwa hiyo housing. Imagine bado utainunua. Hata ukifanya, hata ukiishi duniani miaka 300 Ambao huwezi. Kitu ambacho akina Ruto anajaribu kukwambia ni utaenda kununua hiyo nyumba bado. Haijalishi wewe umecontribute bilioni ngapi, but yani I wish hata wangesema kuna namna mtu anaweza akawa anakatwa shilingi 10 kwa kila mshahara, afu wewe siku wewe utakuja kumaliza kazi wewe upewe hiyo NSSF au nini. Tungeiwachia hapo. Kwa sababu let's talk about SHA. Mahospitali kuna private ambazo haziruhusu hii SHA. And they're feeling like, hii inatupa kibarua kigumu sana hii. Mara haiwezi kasimamia nini, mara haiwezi kasimamia nini. I wish tungekuwa na hiyo SHA ambayo mtu wa chini, yule mtu wa kawaida, kama anaweza kafika pale Mama Lucy ama Kenyatta, awe amesaidiwa tu. Yani uko active, it's fine. So unalipaga shilingi 1000 moja kila mwezi. Wewe ukiingia hospitali, wewe unapata matibabu vizuri sana, unapata madawa, unarudi kwako nyumbani. Yani kwangu mimi sijai kuelewa kwa nini nilipe hii, nilipe hii kwanza, nilipe. Inafika point umeshatumia 8,000 na bado hujaanza. SHA itakusaidia, lakini sasa ushatumia 8,000. Sasa hapo umenisaidia vipi? Sikatai hiyo SHA inaweza ikakava part. But kwa nini tusikuje tuna idea ambayo mtu kama unailipia unaweza ukaingia pale hospitali na ukatoka vizuri, umepata huduma vizuri, umepata dawa, umepata kila kitu, unatoka unaenda nyumbani. Kwa sababu sio kila mara tutakuwa wagonjwa. Unaweza ukalipa hata miaka miwili wewe hujaenda kunani pale hospitali. Maybe unanunuaga tu madawa hapa hospitali ama hata kwenye pharmacy. Kama nadanganya mniambie. Let's talk about PA wa William ambaye ni Farouk tukimaliza kabisa. Yaani PA nimemwona anaongea kitu mpaka nikashtuka. Mpaka nikashangaa, yani sometimes kwani watu bwana nyinyi mnaishi dunia gani? Nataka usikilize hapa kitu ambacho alisema hapa Farouk Kibet.
Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Mimi nimefika hapa ili ninyoshe mkono wangu wa kujenga msikiti na kushirikiana na nyinyi, kwani nyinyi ni Wakenya sawa na Wakristo. Waislamu wametufunza mambo mema, wanafunza dini ambaye inatufurahisha sisi kama Wakristo. Yale maneno ambaye nataka kusema ni kwamba Waislamu hawana ukabila ndani ya dini ya Uislamu. Ni Muislamu tu ndio utapata kwa dini zote. Utapata Muislamu ni Mluya, Mjaluo, Mkalenjin. Na hivyo ndivyo sisi tunafaa kuika mtindo huo. Nilipotembelewa na hao wasee wakati ya Ramadhan, niliahidi ya kwamba nitakuja niwashikilie mkono, licha ya kwamba tulikuwa tumesema baada ya sala ndio tutafanya harambee hii. Naomba radhi kwa sababu Duale alitaka ije mapema, na najua sehemu hii ni sehemu ya watu kufika na ni sehemu ya mvua, lakini msijali, lazima tufanye kazi hii na itafaulu leo. Na mimi nataka niwaeleze, tutasawasisha yale mema na mema, tutasawasisha maendeleo na ile mambo mengine ambaye tunataka. Mimi nauliza tu walimu ambayo wanafunza watoto, mmesikia tetesi kwamba watoto Waislamu wangefaa pia waende wakivalia manguo rasmi ya Ukristo, ya dini ya Kiislamu. Waruhusiwe watoto waende sawa sawa katika shule. Hijab ni mavazi. Ile kitu mtoto anahitaji ni elimu kwa kichwa na awe na maarifa ya kutusaidia kesho. Na vile mimi natoa rwasa, wakati mmoja viongozi wakiona maono ya kusika ukabila, Kenya itaweza kwenda mbele na haitachukiwa, na hao wakabila watashinda. Wakabila washindwe ama wasishindwe? Na tunataka hivyo ndivyo tunataka Kenya ishi na ishi chini ya kuweka Wakenya pamoja. Ukiitwa ukiwa Mkristo, itikia Muislamu. Wewe Muislamu ukiitikiwa na Mkristo, wewe pia fika mahali Mkristo yuko. Hivyo ndivyo nataka nione Turbo na Kenya ikiwa moja. Wapi ishara ya kwamba sisi zote tuko pamoja? Turbo hoye! Turbo hoye!
Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nasema wewe ambaye unahubiri ukabila hufai kuwa katika Kenya yetu. Nataka uike mkondo ya Waislamu kwamba Waislamu hawana dini na hawana ukabila, na wanafunza watu jini ya kuwa Mkenya. Ni Waislamu peke yake wanaunganisha Wakenya wakiungana na Wakristo. Ndipo Wakristo na Waislamu wakikaa pamoja, shetani atashindwa. Atashindwa ama atashindwa? Mulitengwa pale mbele mkaambiwa nyinyi ni terrorists. Lakini rais wa Kenya akasema lazima mpatiwe vitambulisho muwe sawa na Wakenya wengine. Rais amefanya vyema, hajafanya vyema? Aendelee ama asiendelee? Hebu nisikie sauti ya Tarbo hapa, nisikie kama mko sawa. Aendelee asiendelee? Aendelee kwenda mbele? Aendelee kwenda mbele? Aishikilie taifa sawa sawa.
Siasa ya 2027 kwetu wale tunatoka North iliisha. President ya 2027 bado atakuwa William Samoei Arap Ruto. Hata wengine wale wa makabila wanasema wako wengi, lakini sisi tuko wengi kuliko hawa, sababu tuko imani kwa roho yetu. Tukifanyiwa hisani mzuri, sisi tunarudisha na uzuri. Tukijengewa barabara, sisi tunashukuru. Tukichangiwa pesa namna hii tunashukuru. Lakini iko watu hata wakipewa mafuta na mdomo hawajui kusema asanti. Kwa hivyo sisi kama Waislamu lazima tuanze kujua safari ya William Ruto ya 2027 kwetu imeisha na tunamrudisha. Tunasema ni term ngapi? Tunasema nini? Ile siasa inaendelea ambaye inasukumwa na watu wanaitwa opposition ni siasa ya kugawanya Kenya kwa kikabila na kwa sehemu watu wanatoka, kwa lugha, kwa vitu ambaye haitasaidia Kenya. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, sisi kama Waislamu lazima tushikane na serikali ya William Ruto kuhakikisha hiyo serikali ni thabiti, inasimama na 2027 inarudi.
Sisi Waislamu, sisi wafugaji lazima tushukuru hii serikali ya William Samoei Ruto. Hii ndio serikali peke yake ambaye tangu Kenya ipate uhuru ambaye inatujua na inatutambua. Kwa hivyo insha Allah, vile ametoa hii mambo ya vetting, lazima tukate kibande na tuchukue kura. Ndio hii mambo mnasikia ya two term, si ya mdomo peke yake. Lazima hiyo maneno ikuwe reality kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu na wafugaji wote, mimi nawaomba na nawahimiza, lazima tusimame na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wapi nduru na sauti na two term ya Rais William Ruto?
Kuhusu Farouk, mimi sitaki kuongea mambo mengi, but again Farouk Kibet na watu wako, ambieni watu vitu vya maana. Nyie ni viongozi ambao mpo kwenye serikali, tuna mambo mengi sana ambayo yanatusaidia. Ongeleeni vitu vya maana yani. Yaani sijui kama tunapatana hapo. Yaani ongeeni vitu vya maana. Yaani mkipata nafasi ya kuzungumza na wananchi, ongeeni vitu vya maana. We need solution. Kuna vitu haviendi vizuri. Anza na hiyo.
We need solution kwenye vitu ambavyo haviendi sawa. Tuambieni hizi kazi ambazo mlishaziweka hapa zinaendeleaje? Mlikuja na kitu ambacho kinaitwa Nyota Fund, watu wanapewa 20, sijui 20 what thousand. Tusaidieni, tunaipata wapi? Tunaipata vipi hiyo pesa? Hizi Hustler Fund tuambieni zinaendeleaje, watu wana benefit vipi, walio benefit tayari mabiashara zao. Tembeleeni tu, nataka kuona matunda ya, elezeni watu project zenu, vitu ambavyo mnafanya kama serikali. Dakika kama 5 hivi, alafu dakika 3 ambazo zimesalia piga siasa. Nyinyi wanasiasa tuwezi tukawazuia kupiga siasa, lakini kama mnaongea vitu ambavyo havi make sense, vitu ambavyo sio vya maana, una expect vipi sisi tukusupport? It's very sad, mtazamaji wangu. Nikimalizia, nina taarifa hii ambayo naomba iwafikie Team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza akawa ananitazama sasa hivi, but kubwa zaidi tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama, by the way, anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapo bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20, Na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, when you were here in December, you give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.